Okay, tunaendelea kwenye pati ya pili. Kwa hapa nazungumzia kuhusiana na nini? Hapa nilikuwa nazungumzia kuhusiana na ile mambo ya wale walokole kuhusiana na ile hali ya kunena kwa lugha tunamaanisha. Mimi sijali kuhusu labda mlokole ananena kwa lugha kwa nini, hapana. Mimi nazungumza tu kwenye ile pati ya rohoni. Sawa? Tukisema rohoni tunamaanisha nini? Tumaanisha kuna watu wanaita kuna neno fulani hivi nimelisahau hilo neno la rohoni. Kuna neno fulani la Kiingereza huwa wanalitumia, kuna dini fulani hivi wanaitumia. Okay. Kuna jamaa mmoja alikuwa ni Muhindi. Yule jamaa. Sawa? Yule jamaa alikuwa ni Muhindi. Yule jamaa kuna kitu fulani hivi alikianzisha. Ikawa kama ni nani yake. Yeah. Anaitwa, jina lake nimelisahau, lakini kama Ashoshi hivi. Kitu kama hiko. Alianzisha harakati zake za kidini. Yeye aliunganisha, alichukua vile vitu vyote vizuri vya kwenye Uhindu, kwenye Uislamu, kwenye Ukristo, kwenye Ujita, yani karibia zile dini zote nzuri, akachukua vile vitu vizuri akaviweka pamoja. Akanasema haina haja ya kila watu waanze kugombania kuhusiana na dini zao. Mfano, nachukulia mfano labda kwa Wahindu. Mfano mwingine nataka nichukulie kwa Wahindu. Wahindu ni watu ambao wanaonekana kama watu ambao hawana ukorofi, lakini Wahindu ni watu wakorofi kweli kweli. Ukienda India bwana, wanawanyanyasa sana Waislamu. Wahindu wanasema ng'ombe ni pati ya miungu yao, yani ni kama watakatifu. Waislamu wanakula ng'ombe. Sasa hapo ndo utata unapokuja. Na wanawapiga, yani wanapiganaga muda mrefu sana. Na hata ugomvi wa Pakistan na India, wote wale wote wanaongea Kihindi. Ni sawa sana Tanzania, yani kama Tanzania na Kenya, wote tunaongea Kiswahili. Wote wanaongea Kihindi, lakini wengine Waislamu, wengine ni Wahindu. Okay, basi tuachane nayo mambo kuhusiana na comparison ya hizo vitu. Kila mtu na imani yake. Lakini kitu kikubwa hapa nazungumzia kwenye pati ya pili hii saizi kuhusiana na mambo ya spirit, roho. Sasa tukitoka kwenye ile pati ya warokole tunakuja kwenye pati hii ya kawaida. Kuna kitu ambacho watu wengi hawakijui kwenye personal development, kitu ambacho kinahusisha na roho. Kitu chenyewe ni kipi? Kitu chenyewe kinahusiana na kwa Kiswahili sijui wanahitaji. Kuna siku nilisikia neno la Kiswahili lakini kwa Kiingereza wanaita meditation au kumeditate. Sawa jamani, kumeditate. Meditation au kumeditate. Maana meditation na kumeditate maana yake ni? Meditation na kumeditate maana yake ni ile hali ya wewe kukaa peke yako, kufumba macho. Wahindu pamoja na Wahindu monko ama monko wa Kihindu pamoja na Mabudha na wanani, wao wanakuambia lazima ukae mkao fulani. Lakini kuna transcendental meditation haihitaji wewe ukae mkao wote, unatakiwa utulie tu na kwanza unafumba macho, unakaa ndani ya dakika 20. Wengine wana meditate mpaka masaa mawili, masaa manne straight yani. Sawa? Kama kuna wengine ambao mjaelewa, kama ushawahi kuangalia movie zile za zamani za Wachina, wanahusiana na wale mamonko, mashaolin monko wale wananyoa vipara, wanavaa jezi zao zile, wanapigana karate sana. Kuna muda wao wanakunja miguu yao, wanakaa kama chini, afu wananyosha mikono, wanakunja na mikono hivi kama wanaomba. Ile hawaombi. Ile wanafanya meditation. Ile wanaita meditation. Sasa katika vitu vikubwa ambavyo watu wengi sana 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 sana, ni siri kubwa ambayo dini hizi kubwa mbili ambazo tunazielewa sisi huku Afrika hatujawahi kuzielewa ni kuhusiana na mambo ya kumeditate. Uislamu sijawahi kuona sehemu ambayo una meditate. Japokuwa Uislamu kuna kitu kimoja wanacho. Wana ile tasbih ile. Hii tasbih hadi wanani wanayo. Hadi hawa wanani hawa wa Budha wanazo zile. Kuna jina wanaziita kama sema yao yale yanakuwa yale makubwa yale.
Inakuwa makubwa. Sasa sijajua kama nimeisema vizuri au vipi, lakini wanaita tasbih, kitu kama hiko. Wanatumia kuhesabu, kuna kitu wanaita affirmation. Sawa? Waislamu wanatumia kumtaja Mungu mara zile bidi zile. Lakini kwa Mabudha na nani na wengine, Mabudha pamoja na Wahindi, mamonko wa Kihindi, wanachotumia no, zile wanafanya affirmation zipo 108. Na hiyo 108 mimi nishawahi kufundishwa na mwalimu wangu fulani hivi, mara 108 ndio kitu ambacho unatakiwa ufanye, urepeat, yani repetition yako hiyo mara 108 uweze kufanikiwa. Okay. Kwenye personal development sasa utakuta katika hali hiyo hiyo ya kawaida Wahindu, sawa, wapo more advanced, Wahindu pamoja na Wabudha, kuliko dini nyingine zozote zile. Yani kitu kama meditation wao wanafundishwa, yani kitu cha lazima, lazima umeditate kila siku. Na Wahindi au Wahindu, hiyo ni practice yao ya kawaida. Yani meditation ndio inawafanya mtu aweze kuwa na clear mind, clear thought. Haina shida, tutakuja kuiongelea huko mbele baadaye. Lakini ukiangalia katika hali ya kawaida kwenye hizi dini zetu haipo. Sasa kwa nini wenzetu wanazidi kuendelea na watazidi kuendelea? Walichofanya wao, hawaangalii wewe Mkristo, hawaangalii wewe Muislamu, wanaangalia vitu gani kwenye hizi dini mbili zinatoa, au dini hizi tatu au nne au tano. Wanakuja kukuta kwenye Uislamu na Ukristo vitu wanavyovitoa vile vile, yani vinafanana, yani hakuna yani ile kitu ambacho wewe utakwambia kuna ile personal development haipo. Utahubiriwa kuhusiana na habari za mtume, huku utahubiriwa kuhusiana na habari za Yesu, lakini hakuna labda yale mahubiri ambayo yatakufanya wewe, au kuna mahubiri na practice zitakazo kufanya wewe upractice, sio kuhubiriwa tu na kupractice, zitakazo kufanya wewe uweze kudevelop personal development, inakuwa haipo. Lakini hivyo vitu vipo kwenye Uhindu na Ubudha, vitu ambavyo mamasters wa Kichina wamekuwa wakivifanya kwa miaka na miaka, vitu ambavyo mamonko wa Kihindi na wa Kihindu wamekuwa wakifanya miaka yote. Miaka yote wao wamekuwa wana practice hivyo vitu. Miaka nenda miaka rudi, watu wana meditate, wana afya ya akili, mental clarity. Wanajifunza jinsi ya ubongo, jinsi unavyofanya kazi, una jinsi ya kuaffirmate, jinsi ya kuvuta vitu ambavyo unataka kuvipendelea. Kwa hiyo yani mwisho wa siku ikaja kugunduliwa kwamba kwa mfano hiyo meditation, kuna huyu jamaa gani si ndio yeye ambaye alianza kuipeleka nchi za magharibi. Maanake hao watalii walivyokuwa wanaenda India na wapi, na wakaja ku India pamoja na Machina huko na Malaysia, ndio wakaja kukutana na hao watu ambao wana meditate. Kwa hao watu wanao meditate, wao wanauliza nyinyi mnafanya hiki kitu gani? Na kwamba bwana hiki ni hivi na hivi, unatakiwa ukae. Wakaanza kuitoa ile elimu sasa, wakaifikisha mpaka Ulaya na Marekani. Angalia wale mabilionia wote unaowajua wewe. Yaani katika mabilionia 10 watu wasiofanya meditation ni wawili tu. Msihofu jamani, meditation tutajifunza humu ndani ya channel yetu. Nitakuwa naongelea tu hilo neno ili mjue, na nimesema meditation inafanyika vipi, lakini mtakuja kuelewa. Watu wasiofanya meditation wawili. Huyu Bill Gates mwenyewe alikuwa afanyagi meditation, lakini baada ya kuanza meditation akaja kugundua kwamba meditation yani unajua ni yani ndo yani ni kitu kikubwa kabisa, kipo kwenye hadi schedule yake ya siku, schedule. Kwa hiyo utakuta watu wameshahubiriwa sana, oh sijui usifanye maovu, ufanye mema, muabudu Mungu, sijui mtume, sijui Yesu, sijui kimeenda, sijui kimerudi, lakini walikuwa hawapati kitu ambacho kinachotakiwa wao wakifanye kiweze kuwaongeza kiwao wenyewe. Kwa ile hali ambayo labda walokole wanaoipitia, hiyo ipo kwa nani? Kwa Wahindu, hiyo ipo kwa Mabudha, na wanaifanya ili kujidevelop wao wenyewe. Sawa, ukiachana na imani zao nini nini, hapana, lakini ile practice ipo kwa ajili ya mtu kuweza kuwa wanaweza kufanya hivyo vitu, yani mpaka unapenda.
Yani unapenda, yani mtu wewe mwenyewe upo lakini unapenda, unasema I say this is good. Fanya meditation, yani kuna vitu wanafundisha mpaka raha. Kwa hiyo hapo nimetoa tu dondoo na vile vitu vichache kuhusiana na hizi dini, lakini nimekuja kukupeni kitu ambacho dini ambazo sisi tunazifikiria, kwa mfano Kiafrika Afrika au nchi za Afrika Mashariki na wapi, tunafikiria hizo dini za Wahindu, sio wanaabudu sio masanamu sio nini, lakini still we don't care about wao kuabudu sanamu. Vipi kuhusiana na mafundisho yao mengine? Unakuta mafundisho yao ni better, yani ni better kuliko hizi dini zote ambazo sisi tunazijua na tunaziamini. Kwa nini tusichukue yale mafundisho yao? Hebu tuachane na hiyo ile hali ya kuwa tumekuwa brainwashed kwamba bwana lazima wewe uwe Mkristo, usipokuwa Mkristo Muislamu, usipokuwa Muislamu wewe bwana wewe mshenzi tu. Hapana. Kuna watu wana dini zao na wanafanya practice zao nzuri kuliko sisi tunavyofikiria. Very good. Na yani zinakufanya mtu develop, na hizo na hivyo vitu ambavyo unafundishwa vinaenda kukusaidia wewe, vinakusaidia kuanzia rohoni. Kuna vitabu vingi sana watu wameviandika Wahindu kuhusiana na mambo ya spirit. Una enhance your spirit, yani unaifanya yani roho yako iwe yani mpaka raha yani. Lakini ukiangalia huku kwenye dini zetu hizi zingine, hivyo vitu havipo na hata hawavipractice. Lakini wale kule wana practice for miaka mingi nyuma imepita, wao wapo hivyo. Na wakikufundisha yani unaona kabisa kwamba I say this thing is good yani. Kwa kuna mtu nimekuwa nikiwa namfuatilia fuatilia. Kuna siku nilikaa tena nilikuwa namdharau kinoma. Kuna siku nilikaa nilimsikiliza, I say. Nikasema I say hawa watu kweli wanafundishwa vitu vizuri. Kwa ni sawa sana ule mfano nilokupa wa mtu umetembelea nchi zote ukiwa unazirank, utashangaa hata hiyo nchi yako haipo hata kwenye top 10. Kwa hiyo hata hizi dini ambazo tunazo tusizichukulie kwamba eti hii dini basi wewe ndo dini hiyo hakufanana sio. Nobody knows about huko tunakwenda tukifa au wapi. Hapana, hakuna mtu anayejua. Hakuna. Kwa hiyo hebu angalia, tuangalie hizi. Ndio dini ni nzuri, mimi sijapinga dini yoyote ile, hapana. Dini ni nzuri na zinatusaidia, zinaweka mambo mazuri kwenye jamii, lakini lazima tuangalie na dini zingine pia. Hatutaki tung'ang'anie na mimi mpaka watu wengine wanabishana mpaka wanapigana visu, wengine wanapigana vichwa, wanapasuana kwamba eti nani anaenda mbinguni nani. Sasa wewe kama ushapigana na mtu, unaenda mbinguni kufanya nini wakati umepigana na mtu? Dini ipo kwa ajili ya kukusaidia, sio wewe kuisaidia. Sasa na wale majamaa wanaojitoa mwanga, tujitoe mwanga kwa ajili ya dini. Hakuna kitu kama hiko. Yaani hakuna. Ipo kwa ajili yako wewe. Wewe haupo kwa ajili yake yeye. Ipo kwa ajili ya kukusaidia ili maisha yako yaende vizuri. Haitaki kuseviwa. Yaani bwana yeye tulisevu tupiganie labda jihadi. Kabla ya jihadi kulikuwa na crusade jamani. Hapa sasa hizi sometimes tunaweza tukaangalia labda watu wanapigana jihadi, tukaona hawa magaidi hamna. Kulikuwa na watu wanapigania dini ya Kikristo enzi hizo, walikuwa wanachinja kweli kweli. Okay, I don't care about hizo hivyo vitu vyote hivyo. Havina msingi wowote. Kitu kikubwa ni kwamba either wewe unaingia kanisani, either unaingia msikitini, either unaingia kwenye sinagogi la Majews, either unaingia sehemu yoyote ile. Lakini still bado kuna vitu ambavyo tunaweza kuvipractice na vikatusaidia. Aya, kuna mfano mwingine hapo nimeona, nimeongelea sinagogi au Majews wa nani? Okay, Jews nikisema Jews naona Kiswahili chake kimenitoka, lakini Jews as Jews hao Wayahudi, kwamba ukiangalia achana na haya mambo sijui wewe Muislamu sijui Mpalestina sijui nini, no, hebu tuangalie vitu vya msingi. Unajua kuna jamaa mmoja alikuwa ni waziri mkuu wa nani wa nani ya Indonesia. Indonesia si ndio ina Waislamu wengi kuliko wote, na Waislamu milioni 200 kuliko wote, kuliko nchi yote duniani na Waislamu wengi. Lakini yule jamaa alivyoifanya Indonesia kuitoa kwenye nchi ya kawaida mpaka kuingia kwenye tiger economy. Alikuwa ni waziri mkuu anaitwa nani? Jina lake nimemsahau kidogo, alifariki mwaka 2008 sio na 10 na ngapi. Yule jamaa alienda, si unaona Waislamu wanapigana pigana na Waisraeli, alienda kuenda kuwafundisha wale wa nani wa hawa nani wa yani ile special forces yake ilienda kufundishwa Israeli.
Na jamaa alitoa pesa nyingi kinoma. System yao ya ulinzi yote ilikuja kufanywa na Israel pale nchini mwao, na training yote ilifanywa na Israel. Sasa jifikirie, wao ni nchi ya Kiislamu ambao wanagombana na Israel, lakini walienda kuichukulia Israel. Kwa nini? Wale ni Wajuzi au ni Waislamu, wana ugomvi kila siku. Kwa nini walienda kule? Kwa sababu waliona potential. Hawakuangalia barriers ya dini, hapana. Waliona potential. Bwana, sisi tunataka tutoke sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Hebu tuachane na hivi vitu vingine vya kijinga vyovyote hivi. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu Wayahudi nao wana practice zao nzuri sana za nani? Za biashara. Very smart. Wanasaidiana, wana nini? Okay, hiyo ni itakuwa ni video nyingine huko mbele tutakuja kuangalia. Kwa sababu hiki kipati cha dini, nilivyokuwa nachukua bachelor yangu ya biashara, kulikuwa na topic inazungumzia dini na biashara. Ndio maana nimekuja kuileta hapa jamani, ili tuweze kuelewana kidogo. Dini na biashara nitakuja kuizungumzia, na tulikuwa tunazungumzia dini na biashara. Ilikuwa inazitaja dini karibia 6 au 7, alafu inaonyesha jinsi gani baadhi ya dini hazisapoti mtu kufanya biashara au kutajirika, zingine zinasapoti. Yes. Mfano mmoja wapo, Ukristo usapoti kufanya biashara. Wewe piga makelele yote, lakini ukweli ndio, lakini Uislamu unasupport. Umeona? Wahindu nao hawasupport kivile. Lakini Uislamu ndio dini ya kwanza ambayo inasupport biashara. Yaani inasupport 100%. Ukristo unakwambia bwana usifanye biashara, ulichokuwa nacho iko iko, which is bad. Kwa hiyo hatuwezi kuenda kwenye mtazamo huo, tutakuwa tunaenda kwenye mtazamo mwingine. Okay, kwenye hilo ndo tunakuja kukuta wa hawa nani Wayahudi. Guys, inabidi nikuelewesheni. Karibia 70% ya biashara zote kubwa zinazo na matajiri wakubwa wengi sana Marekani. Sizungumzii wale matop top, hapana. Unajua kuna matajiri wapo ambao wana own business zingi, afu kuna wale wa matop wachache ya 1%, hapana. 70% zinamilikiwa na Wayahudi. Yaani 70%. Ndio maana unakuta yani nani haiguswi yani. Ikiguswa tutashangaa Marekani inaingiza mkono, kwa sababu wale jamaa wana influence kubwa katika government ya Marekani. Achana na hizi stories zingine, oh sio Freemasons, that is nonsense I say. Watu wanapiga business, watu wanasoma, yani watu wanaelimika. Okay guys, katika hili nitakuja kuzungumzia video nyingine. Kuna video moja nishai nani, na leo nilikuwa nataka nizungumzie video nyingine inahusiana na nchi. Kuna nchi kama 5 hivi. Alafu kuna nchi ambazo nitazizungumzia kuhusiana na kwa nini hizo nchi zinafanya vizuri kuliko nchi zingine. Okay guys. Kwa hapo Wayahudi wanafanya vizuri zaidi zaidi na zaidi. Yani they are the best yani. Ukiachana kwenye business, Marekani wanazungumza, wanakimbiza, ukija Ujerumani tuseme, japokuwa ukija kwenye upande wa nani wa Uingereza, Wahindi, Wahindu kule ndo wameishika Uingereza. Okay guys, have a nice day. Kama kutakuwa na kitu kingine chochote tutakuja kukiongeza katika siku zinazofuata. Ciao.